Unapofanikiwa kufunga unaisaidia timu yako kupata ushindi na kuongezeka kupata target yetu ambayo tunahitaji sisi kuchukua ubingwa. So ni vizuri zaidi nikifanikiwa kupata magoli mengine, lakini mimi siangalii record ya mtu yoyote. Mimi kazi yangu ni kusaidia timu yangu, na ninapofanikiwa kuvunja record itakuwa vizuri.
Na pengine sasa unaitazamaje ligi ya msimu huu ambayo Simba inaonekana wazi inawezekana ikawa bingwa msimu huu?
Ndio nafasi inaonekana kweli, lakini sisi hatuwezi tukarelax, mechi bado zipo na kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo vile vile tunarudi tena kujipanga upya na kuhakikisha kila mechi tunayocheza inakuwa fainali kwetu.
Na iangaliaje Singida ambayo mnakwenda kukutana nayo, na pengine kule mkiwa Singida na Mfua mkatangaza ubingwa?
Inawezekana kutangaza ubingwa tukienda kule, lakini vile vile Singida ni timu ambayo tunaheshimu, ina wachezaji wazuri na ina kocha mzuri sana ambaye anajua ligi ya Tanzania vizuri zaidi na anatufahamu wote wachezaji. Kwa hiyo game itakuwa na upinzani mkubwa zaidi, lakini sisi tutapambana na lengo letu ni kuhakikisha tunapata ushindi.
Na unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa? Maana wewe wanakutegemea kama mfalme wao wa kucheka na nyavu.
Ni kuwashukuru kwa sababu kweli wametupa support kubwa sana kila tunapoenda, tukichezea hapa Dar, tukitoka nje mkoani, wamekuwa wakitupa sana support, na tunawashukuru, tunaomba waendelee vile vile.
Okwi, kuna uwezekano yaliyowakuta Man City akawakuta nyewe mkatangaza ubingwa mkiwa nyumbani. Maki Yanga anacheza tarehe 10 na Prisons, akitoka sare umetangaza ubingwa, akifungwa umetangaza ubingwa. Labda unazungumzia situation hiyo.
Itakuwa nzuri zaidi kutangaza ubingwa mbele ya mashabiki wetu, lakini kama ninavyosema mechi bado zipo, tunahitaji point moja, lakini mechi bado zipo na kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. So sisi hatuwezi tukaanza kusema kwamba sasa hivi tumechukua ubingwa. Sisi tutapambana, kila mechi itakuwa kama fainali kwetu, na tukifanikiwa kushinda kule Singida mambo yatakuwa mazuri zaidi tukija hapa kucheza na Kagera, kwa sababu tutakuwa tushatangaza. Lakini ndio hivyo hivyo, kila mechi sisi kwetu ni fainali, na hatuwezi tukasema sasa hivi tumechukua ubingwa kwa sababu bado.
Mwanzoni Tambwe alikuwa na rekodi ya kufunga mabao 21 kwenye ligi, alikuwa aamini kama unaweza kumfikia. Nimeongea naye juzi, anasema sasa hivi amenyosha mikono kwamba unaweza kuvunja rekodi yake. Labda unazungumzia situation hiyo.
Unajua, inapotokea jambo la kufunga magoli ni kupambana, lakini vile vile ni kitu ambacho siwezi nikafanya mwenyewe, ni juhudi za wachezaji wenzangu. Tunajitolea kwa timu na wanatengeneza nafasi, nafanikiwa kufunga, lakini ni goli ambazo ni za timu, sio goli zangu mwenyewe. Tambwe namshukuru sana, ni striker mzuri sana, lakini anaposema hivyo mimi namshukuru.
Okay.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.